Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ambaye ameweza kutokea kumuunga mkono gavana Kawira Mwangaza. Hii ni baada ya gavana Kawira Mwangaza kuponea mara mbili kuondolewa mamlakani kwa yeye kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Meru. Hii ni kutokana na uamuzi ambao wabunge wa kaunti ya Meru waliweza kuchukua dhidi ya gavana Kawira Mwangaza. Mtazamaji, wiki iliyoweza kupita, Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza aliweza kutetea nafasi yake kuendelea kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Meru. Hivyo basi, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua siku ya jana aliweza kuvunja ukimya huku akiendelea kumtetea gavana Kawira Mwangaza. Mtazamaji, kumbuke kwamba gavana Kawira Mwangaza ni baadhi ya magavana 10 bora wanaohudumu vyema chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, licha ya gharama kubwa ya maisha kuendelea kushuhudiwa nchini Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya jana naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuahidi wabunge na viongozi wengine wakuu katika kaunti ya Meru ya kwamba ataweza kusaidia kumaliza tofauti za kisiasa zilizoko katika kaunti hiyo ya Meru. Sote tunafahamu kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua mapema miezi iliyoweza kupita aliweza kufanya jambo aliloweza kuliahidi kulifanya kwa mara nyingine katika bunge la Meru, kwani sote tunafahamu kwamba tofauti ya gavana Kawira Mwangaza pamoja na wabunge wa kaunti ya Meru halikuweza kuanza mwezi ulioweza kupita, ila naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuahidi kumaliza tofauti hizo za kisiasa. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya gavana Kawira Mwangaza pamoja na wabunge wa kaunti ya Meru? Je, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuingilia kati ameweza kufanya jambo sahihi?